Jamani, na yeye hao mapepo ndio amemuingiza hapo, na yeye ndiye ameleta hii siasa ya mapepo Kenya hapa nchi nzima. Hii siasa ya kupinga vitu nani ameleta? Si ni Ruto? Constitution 2010 si alipinga? BBI si alipinga? Si alipinga tena Uhuru? Sasa yeye akipingwa kuna shida gani? Afanye tu kazi na atoe watu ovyo kando yake. Huwezi kuwa na Kenya nzima umeomba usiku mchana, kisha ukiamka umejipata uko State House. Mungu amekusaidia pia ukaiba kura. Kisha ukishapata sasa huwezi fanyia wananchi kazi. Sio ni disrespect, kukosea wananchi heshima. Kwa hivyo kitu ya kwanza atoe hao watu bandia wa upuzi wako kando yake. Yeye ndio rais sahihi, na yeye ndio lazima afanye kazi na afanyie wananchi kazi, au sivyo sisi tuko. Akifanya kazi tutasema amefanya kazi, kwa sababu mgala muwe na haki yake mpe. Asipofanya kazi, hata ukuje univute na nyororo, sita support Ruto.
Babu kuna jawabu.
Tunaelewana vizuri? Hata ukujaje, hata uniambie nini nafanyika, wacha tu mimi nikae na wananchi. Nyinyi ndio wadozi wangu. Mimi jina langu iliharibika kitambo, siwezi enda kwa kampuni ya mtu kutafuta kazi na hizi digrii zangu zote, watasema unaleta TV mnatia la hapa, wewe wachana na hii. Kwa hivyo nyinyi ndio wadozi wangu, nyinyi ndio mnaweza kuniajiri. Si mambo iko sawa? Ya mengi zaidi tuombee Raila Amolo Odinga apate hii AU. Huyo mwanaume amejaribu sana, amejaribu. Huyo jamaa, huyo mwanaume amejaribu kimaisha. Wacha baba apate hii AU. Mimi najua tukitembea hii nchi nzima, mimi nilienda kwa 280 constituencies out of 290 nikitembea na baba kila siku. Huyo mzee apate hii kitu, Mwenyezi Mungu amsaidie, hata roho yake pia itatulia. Si hiyo ndio itakuwa nzuri? Kwa hivyo Wakenya, mimi nawaomba tu kwa baba, mwacheni apate, muombeeni tu, hiyo ni sawa. Sisi umri iko saidi yetu, ili nipige siasa kutoka hii umri wetu yangu ya 30s ili nifike 80, 78, 79 penye baba yuko. Sisi ni president ya the whole world. Zitakuwa sawa? So tutakuwa sawa. So hakuna speed na hakuna haraka. So tutakuwa sawa. MCA naye lazima utapata. Kwanza vijana wetu wenye wako hapa Jacaranda, to target 2027 Omosh Okanga, usiku wa manane anaweza kuwa Swale, mnaweza kuwa Chialedi, mnaweza kuwa Charles. Hii kitu siasa yenye inakuja 2027 ni watoto kwenda kutafuta chakula waletee wazazi wao nyumbani. Wale wazee wetu wakae kando, tuwaletee chakula. Sitakuwa ni sawa? So mimi nawaombea, mpige hii siasa yenu hivyo venye mnapiga, mjui kesho italand wapi. Na nyinyi wa mama, wazazi wangu wa baba, tu encourage watoto wetu. Nimejua hapo tuna viongozi, nimejua hapo tuna madaktari, hapo tuna walimu, hapo tuna mawakili, hapo tuna wafanyabiashara, hapo tuna the future of this nation. Hiyo ni sawa? So mimi ninataka niwashukuru na niendelee kupeana hii basari. Nitawapatia rules za kupeana basari. Nitataka hapo nafasi creative hapo katikati ya watu kutembea.